Ni chakula chetu, lakini wanakula wanyama minal ashabi, katika yale majani yanayoota hapa na pale. Huli wewe binadamu directly, lakini unakula yale majani indirectly. Ukimchinja mnyama aliyeshiba mwenye afya, una enjoy ladha ya nyama yake. Ukikamua maziwa yake kwa wale wanyama ambao maziwa yake tunatumia, unastarehe kwa ladha ya maziwa yake. Mzuri mnyama, kala majani tu, hali ubwabwa wala hati chumvi, anatafuna majani mabichi, anakunywa maji, maisha yanaenda. Kwa hiyo pia majani yale yanayokula mbuzi ni chakula chako, kwa sababu mbuzi we chakula chako. Majani yale yanayokula ngamia pia ni chakula chako, kwa sababu ngamia we ni chakula chako. Na wewe ndo msemezwa mkuu, maana ndiye uliyemilikishwa hivi vitu, unaitwa khalifa, khalifa wa Allah. Kwa hiyo Allah anakuhudumia, alafu unajitia hamnazo ukasema hakuna Mungu, hata shukurani huna. Vyote hivi alivyovitaja hapo Allah anasema mataan lakum wa lian'amikum, nafanya hivi vitu juu ya ardhi yenu hiyo, mataan lakum, kwa matumizi yenu, ni chakula chenu nyinyi binadamu, walian'amikum, na kwa wanyama wenu, nyinyi na wanyama wenu. Wanyama wake Allah kawaumba yeye, na sisi ni viumbe wake pia, lakini katika nidhamu ya uendeshaji wa ulimwengu ndo hivyo, kasema katuumbia sisi vyote vilivyopo ardhini na mbinguni pia. Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye Allah ndiye aliyekuumbieni nyinyi binadamu vitu vyote vilivyopo hapa ardhini. Na ndio maana tunasema mbuga zetu, bahari yetu, nini chetu chetu chetu. Sasa yule mke wangu, tena unakuwa mkali kweli kweli, mke wangu, na mke asema mume wangu, hataki hata uongeze mwingine, kisha kubinafsisha kila kitu. Binadamu anabinafsisha. Mote humo muna ishara za kuona uwezo wa Allah, kumtambua Allah. Na halafu tunatakiwa baada ya kumtambua angalau tulipe shukurani. Uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillah. Ukamilifu wa shukurani ni kutenda amali njema, kuamiliana naye vizuri, ndo utakuwa ni mja mwenye shukurani. Akhrajna dhalika, tumeotesha vitu vyote hivyo tunavyootesha juu ya ardhi. Wa anbatnahu, tumeotesha vitu hivyo, liyakuna manfaatan wa maasha, ili viwe ni vyenye manufaa na vinavyosapoti maisha yenu. Uhai wenu unategemea hivyo vitu. Mwendo wa ulimwengu huu, kuja mvua, kuota hichi, kuota hichi, ili nyinyi muishi vizuri. Maisha yenu yanategemea hivyo vitu. Akhrajna dhalika, tumewatolea hivyo vitu. Wa ambatnahu, na tukakuotesheeni juu ya ardhi, liyakuna manfaatan, ili iwe ni manufaa, wa maasha lakum, na ndiyo iwe sapoti ya maisha yenu. Ili maisha yenu yaendelee, munahitaji hivi vitu. Kwa hiyo Allah anawahudumia, anakutoleeni hivi vitu. Hivi havioteshwi na bwana shamba hivyo, wala mtaalamu wa kilimo. Allah ndo anaotesha. Wewe ukishatupa mbegu zako za mpunga unarudi nyumbani kulala, sema alhamdulillah, nimemaliza kusia, nimetupa mbegu, nimefukia, nimefanya hii. Unapumzika, unasubiri baada ya wiki kadhaa uende ukakague kama mna majani yasiyotakiwa upalilie. Lakini baada ya kuiweka mbegu ardhini, pale kuna kazi inafanyika saa 24 usiku na mchana, wewe hupo, unafanyiwa kazi, unahudumiwa. Kama umeweka mbegu ya mnazi ukaifukia nazi kubwa, umemwagia maji siku mbili tatu, alafu wala huna habari nayo, mnazi huo unakuja mpaka unakuletea madafu, makoroma, nazi na hivi na hivi, unahudumiwa. Lazima umjali, umshukuru anayekuhudumia.
Ninakuotesheeni hivyo, Allah anasema kwa sababu ni manufaa kwenu, ni riziki zenu hizo, ni sapoti ya maisha yenu, ili muishi vizuri munahitaji huduma. Allah anawahudumia. Ayuha nasu, enyi watu, nyinyi watu mnahudumiwa. Wali an'amikum, na hivi vingine ni kwa manufaa ya wanyama wenu, munanufaika nyinyi lakini kwa kupitia wanyama wenu. Qala Ibn Kathiri, na amesema Ibn Kathiri, wa fi hadhihi alayati, katika aya hizi, imtinanun ala alibadi, Allah anawaonyesha neema zake, anawakumbusha neema zake waja wake wale wenye akili. Allah atujalie na sisi angalau tuwe na akili ya ufahamu. Hawasimbulii, anawaonyesha neema zake anazowaneemesha. Wafiha, na katika kuonyeshwa neema hizo, istidlalun biihyai nabati min al-ardi alhamidati. Ukizingatia vizuri maelezo hayo, unaweza ukapata dalili namna gani mimea yenye uhai huwa inaota kutokana na ardhi iliyokuwa imekufa. Ardhi kama haijapata maji imekufa. Ndio maana nikatoa mfano nikasema hata ukipiga sururu au mtaimbo kwenye ardhi kavu kama ya kwetu donge ile nyekundu, hauendi chini ya hata inchi 3. Inabidi usitumie nguvu nyingi, uchoche kidogo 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 kidogo, ichimbuke utoe, upige tena ichimbuke utoe. Lakini ikipata maji ile, hey, laini, unainyanyasa unavyotaka. Ikiwa kavu, wewe chimbua, weka mbegu, miaka 2 haioti hiyo mbegu. Lakini ikimwagiwa maji siku 3 tu utaona matokeo, miche inakuja juu. Ni dalili ya kwamba kutokana na ardhi iliyokuwa imekufa, ikiwekewa maji ile ardhi huwa inahuika, inapata uhai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, tumejalia kutokana na maji kinakuwa hai kila kitu chenye uhai. Vitu vyenye uhai vyote vinategemea maji. Ndo dalili alizoziweka Allah kwenye aya hizo. Ardhi ilikuwa imekufa, kasema kwanza tunaimwagia maji. Ikimwagiwa maji haina maneno, amri yoyote ikipewa inatekeleza tu, otesha hichi inaotesha. Na ardhi haigomi, akipanda kafiri itaotesha, akipanda muumini itaotesha kwa amri ya Allah. Kwa hiyo aya hizi zinatuonyesha dalili ya kwamba viumbe hai huwa vinapatikana kutokana na ardhi iliyokufa, lakini ikimwagiwa maji ardhi iliyokufa ndiyo kupata uhai wake. Ardhi ikiwa hai inasapoti uhai wa vitu vingine vinavyoota juu yake. Dalili hiyo ya kwamba ardhi iliyokufa huotesha miti na mimea, ala ihyai al-ajsami baada ma kanat idhama, inatupasa tuzingatie hoja ya Allah kwamba anao uwezo anayetufanyia vitu hivi kwenye ardhi iliyokufa, anao uwezo wa kuihuisha miili yetu baada ya kufa. Tulikuwa hai, tumedunda sana juu ya ardhi, tumefanya mengi. Kila mmoja muda wake ukiisha anaondoka kwa kifo. Kasema kuna siku ataturejesha tena. Kwa hiyo ni jambo linalowezekana. Ushakufa lakini utarudi tena ukitakiwa, hujapotea. Tangu kina Adamu huko wanalima mpunga, ndizi, na ndizi mwisho wa maisha yake ni kuvuna. Ukachukua ndizi, mgomba uliotoa ndizi unakufa, si ndio? Ndio. Lakini inazaliwa mengine. We ukikata mmoja inatoka mitano, sita mpaka 10 chini pale, mpaka kiama kitakuja, ndizi haziishi. Wanyama tunachinja kila siku, ng'ombe, mbuzi, ngamia, kondoo, hawaishi kwa sababu mkichinja 200 wanazaliwa hata 1000.